Mapinduzi, naomba niungane na vijana wote wa Chama cha Mapinduzi na wale wasio wa Chama cha Mapinduzi kwa msiba mkubwa wa kuondokewa na kaka yetu, ndugu yetu na baba kwa wengine, lakini kipekee mwalimu na kiongozi ambaye ametuongoza kwenye mambo mengi. Maisha ya kaka yetu Ruge yamekuwa ni maisha ya mfano kwa vijana wengi, hasa katika swala zima la kuhamasisha vijana kutumia fursa zilizopo, lakini pia kuendelea kutumia vipaji kama mtaji wa kijana kuweza kujitambua na kujiwezesha kiuchumi. Leo ninapozungumza na nyinyi, tunao vijana wengi ambao walikuwa na vipaji lakini hawakuvitambua. Lakini baada ya kuamshwa leo vipaji hivyo vimekuwa ni mtaji mkubwa wa kimaisha na leo wanafanya biashara kubwa kupitia vipaji vyao. Lakini pia tulikuwa na vijana ambao walikuwa na uwezo wa kufanya mambo lakini walikuwa wanakosa uthubutu. Ni kupitia darasa, makongamano na semina mbalimbali ambazo ameziongoza Ruge ambazo zilitusaidia kuwapa uthubutu vijana wa Tanzania kufanya. Na leo ninapozungumza na ninyi tunao vijana ambao wamethubutu na wamefanya. Kwa hiyo maisha ya Ruge yamebaki kuwa ni maisha ya mfano. Maisha haya yamehitimishwa na maradhi. Mtaji mkubwa tulionao ni afya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa vijana wenzangu niwaambie, kipindi hiki ambacho bado Mungu ametubariki afya, hebu tuitunze hii afya ili kabla haijaondoka tu tumeitumia kwa mambo ambayo yana tija na msaada katika jamii yetu. Ruge ameitumia afya yake, ametumia akili yake na ubunifu wake kuacha mambo ambayo sisi wote tunaona alama yake leo, na sisi tufanye hivyo. Lakini pia Ruge ameondoka kipindi ambacho bado tunamhitaji, na ndio maana wakati wote nawaambia vijana, life is very short. Maisha ni mafupi sana vijana wenzangu, lakini pia death has no appointment. Kifo hakina miadi. Kwa maisha yamekuwa mafupi na kifo hakina miadi. Kwa hiyo wakati wote tujiandae kwamba wakati wote na sisi tutaondoka. Jambo la mwisho kabisa ni wasisitize vijana wenzangu kwamba unaondoka leo, unaondoka kesho au kesho kutwa, unabakije katika society? Nini kinabaki kama historia yako? Ni jambo la msingi sana, kwa sababu kwa historia hiyo watu watakuombea, kwa historia hiyo watu watakusema vizuri au vibaya, kwa historia hiyo watu watakukumbuka, kwa historia hiyo utasahaulika. Kwa hiyo niwashauri vijana wenzangu, kila utakapopata nafasi ndani ya siasa, ndani ya biashara, ndani ya michezo, ndani ya burudani, hakikisha una jambo la kujivunia kwamba siku nikiondoka lipo jambo ambalo nchi yangu na dunia yangu itakumbuka nilifanya nini kwa niaba yao. Ni imani yangu maneno haya mafupi yatoshe kuwa ni salamu zetu za rambirambi, na niwakumbushe vijana wenzangu, ameondoka Ruge, sasa ni jukumu letu kuwatengeneza wakina Ruge wengi zaidi ili waweze kulifaa taifa letu katika siku zinazokuja. Asanteni sana.